Shuleni wananchi wangu hamtaki, mpo nyuma, ndio maana elimu yetu inashuka. Hakuna mtoto ataweza kuconcentrate darasani kama ana njaa tumboni. Mvua oye! Na wala hatusemi mlete chakula gani, kile chakula ambacho wanakula mchana kilete shuleni. Na hatutaki muwaingize matatizoni walimu wetu, mwanze kuwasimanga, oh, tumepeleka maharage yetu wamekula. Kamati za shule ndo zifanye michango hiyo, si ndio? Muache walimu wetu salama, msiwachafue. Kazi yao ni kufundisha, kazi ya kufundisha hiyo inatosha. Lakini mnawapa wakati mgumu sana walimu kufundisha mtoto mwenye njaa, mtoto anasinzia, mtoto haelewi. Lakini tumeona pia drop out ni kubwa, watoto wanatoroka. Hakuna mtoto atajisikia comfortable kukaa darasani akiwa na njaa. Hivyo niombe iwe ni lazima kwa mzazi yeyote ambaye ana mtoto shuleni kuchangia chakula cha shule. Mbona nyumbani wanakula? Unajua mimi siwaelewi nyewe wazazi wenzangu. Wale watoto wakikaa nyumbani mchana wanakula chakula, tukiwaleta shuleni hamtaki kuchangia chakula. Chakula kile kile ni waombe ambacho angekula nyumbani kilete shuleni ili tupate matokeo yaliyo bora. Hawa watu wetu wa mtandao wa elimu wamekuja hapa, wameona hali yetu ni dhoofu ya kielimu. Ngoja niwaambie ukweli, wakaona waje watunusuru sie ndugu zao. Nawashukuruni sana ndugu zangu wadau mbalimbali. Sasa wamekuja, ninaomba ndani ya wiki hii ya maadhimisho ya siku hizi tutembelee mabanda yote tuweze kujifunza, ili watakapoondoka tubadilike. Tutakaposoma taarifa ya elimu ya mwaka unaofuata tuone ufaulu umefanyaje, umepanda. Ndiyo maadhimisho haya kufanyika hapa kwetu yatakuwa yana faida.
Tuko Morogoro katika halmashauri ya Morogoro DC, eneo la Mvua, tunaadhimisha Juma la Elimu. Na kwa kipindi cha miaka 17 Mtandao wa Elimu Tanzania tumeendelea kuadhimisha Juma la Elimu katika mikoa 17 sasa. Huu ni mkoa wetu wa 17 na kitaifa tunafanyia Mvua. Lakini sio tu kuadhimisha Juma la Elimu, cha msingi ni kuangalia Juma la Elimu limeleta mabadiliko gani katika nchi yetu ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 17. La kwanza, tulipoanza miaka 17 iliyopita, tulisimamia upatikanaji wa elimu na tukaona serikali ikiongeza madarasa, ikiongeza miundombinu, ikiongeza ajira za walimu, ikiongeza vyoo vya walimu na wanafunzi, ikiongeza vitendea kazi na tools za kufundishia. Lakini baada ya muda kidogo tukaendelea kuongelea dhana nzima ya uwekezaji wa elimu na kuwa na budget ya asilimia 6 kwenye GDP na asilimia 20 kwenye budget ya taifa ielekeze kwenye elimu. Lakini kwa muda mrefu tumeona serikali ikiendelea kuongeza budget ya elimu kwa asilimia 4 ya GDP, asilimia 6 ya GDP na asilimia 20 ya bajeti nzima. Lakini kwa mwaka 2023 ambapo tuko Mvua kitaifa, tunatoa rai kwa Watanzania wote tuwekeze katika elimu kwa kutumia rasilimali za ndani kwa ajili ya elimu endelevu. Na maana yetu ni ipi? Tunasema kwamba tuna bahari tuitumie, tupate mapato na yale mapato yatumike kuboresha elimu. Tuna wanyama wengi wa kufugwa na wa porini. Tutumie zile rasilimali za wanyama tuwekeze katika elimu na kuboresha elimu. Lakini pia tunasema tuna utalii, utalii wetu haujakuwa sana pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini kuna siri ambayo inatokana na mapato ya utalii. Tuendelee kuhakikisha pale rais alipofikia, wewe kwa sehemu yako tuboreshe utalii wa nchi, ili mapato yanayopatikana katika utalii wa nchi yatumike katika kuboresha sekta ya elimu. Lakini pia sisi wadau wa elimu tunasema tuna madini ya aina nyingi nchi nzima, hata pa Morogoro pamejaa madini. Tuzitumie katika kuwekeza kuboresha elimu ya Tanzania.